Micheweni tunavyoendelea kufanya vizuri sasa, tusije tukashuka. Kabla ya mafunzo tulionekana tuko vizuri, lakini baada ya mafunzo turudi tuwe vizuri zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza. Lakini pia kama wilaya, kwa sababu tulisema na mikakati yetu hii ni kuitangaza wilaya yetu, wilaya na yale mazuri yote ambayo yamo katika wilaya, lakini pia tuweze kuyaibua yale mambo ambayo ni maovu, lakini pia tuweze kuyatafutia suluhu. Tuweze kutafuta suluhu kwa yale mambo ambayo ni maovu kwenye wilaya, kwa sababu tunapokaa kimya hivi tunaona kuna madawa kulevya, lakini bado tunanyamaza kimya. Tunaona madawa kulevya yapo, lakini tunatafuta namna gani ya kuelimisha jamii namna ya kupambana na madawa ya kulevya. Lakini udhalilishaji, kama nilivyosema jana kwamba mimi niendelee kushukuru sana Radio Jamii kwa jitihada na juhudi wanazozichukua katika kupambana na suala zima la udhalilishaji. Jana nilitaja takwimu Januari mpaka Oktoba tuna matukio 22 tu. Kwa hiyo jambo ambalo tunaendelea kujivunia kupitia redio yetu hii Jamii. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tuendelee kuelimisha jamii. Na pale tunapoona kuna mambo maovu tusiyafiche, tuyaibue ili jamii waweze kufahamu kumbe jambo hili ni baya, lakini jamii, jambo hili likiwa ni baya, vipi tutaweza kuirekebisha? Tuone kwamba utoro ambao umekithiri, tunatafuta sababu ya utoro ni nini? Utumikishwaji wa watoto. Tunaona watoto wetu wanatumikishwa sana, wanakwenda mwani, wanapara dagaa, wanabanja kokoto. Kwa hiyo ina maana kupitia redio yetu, Radio Jamii, na sisi waandishi wa habari ambao tuliopo hapa, basi tuweze kuyakataa yale, lakini tuweze kuelimisha jamii.
Washukuru wakufunzi wetu kutoka Shule ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano Dar es Salaam kwa kuja hapa kutuongezea maarifa, kwa sababu maarifa tunaendelea kuyapata siku hadi siku, lakini tuwashukuru kwa kujitoa kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Micheweni. Si masafa madogo, ni masafa makubwa. Tuwashukuru sana kwa kuliona hilo. Chengine ambacho kwamba mimi kama mimi nimejifunza kwenye mafunzo haya ya siku mbili, kwa sababu mimi ni mhariri katika kituo hichi, kulikuwa nikishaletewa story naangalia hii story imekaa vizuri, lakini kumbe kuna mpangilio ambao kwamba wakati mwingine ilikuwa na uelewa, lakini ilikuwa sina uelewa zaidi kwamba natakiwa nifanye hivi. Lakini kuanzia sasa insha Allah, kwa mafunzo ya siku mbili ambayo kwamba nimeyapata, nitahakikisha kwamba nayatumia yale ambayo kwamba nimeyapata kwa muda wa siku mbili, ili kuhakikisha kwamba story ambazo kwamba naletewa na mimi ninazihariri na zinakuwa za ubora zaidi kuliko vile mwanzo ambapo kwamba nilikuwa nafanya uhariri. Chengine ambacho kwamba nimejifunza, kama mimi ni mwandishi ambaye kwamba siseme ni mchanga sana, lakini bado ni mwandishi mchanga ambaye kwamba na takriban miaka 9 ya uandishi wangu, lakini bado naendelea kujifunza. Kwa hiyo nimepata mengine ambayo kwamba ilikuwa siyajui. Tumepata masuala haya ya utafiti ambazo kwamba zinafanywa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao kwamba nimeenda kwenye utafiti, lakini sikujua kwamba sisi tulikuwa tunakosea wapi ambapo kwamba tulikuwa hatupati asilimia kama ambazo kwamba sehemu nyingine tunapata. Lakini kuanzia jana na leo tumejua kwamba Radio Jamii Micheweni wanachofeli kwenye kitu hichi ni 1 2 3, lakini kuanzia sasa mimi na wenzangu tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba pale ambapo kwamba tulikuwa hatufanyi vizuri tunafanya vizuri, na kama tunavyojua kwamba meneja wetu yuko pamoja na sisi.
Tatu na sisi tukaambiwa Radio Jamii tumepata namba 1 ya kuweza kupata hiyo ambayo tulikuwa tufanye utafiti. Lakini nishukuru wadau wetu au nishukuru walimu wetu ambao wanatoka chuo kikuu kwa kuja kutufundisha kile ambacho tunatakiwa tuweze kuzingatia kwenye habari zetu ambazo tunaziandika tukilinganisha na vipindi vyetu ambavyo tunavitengeneza. Lakini nilichojifunza, kwa sababu nilikuwa napenda nijue kile ambacho kilitupeleka mbele katika redio yetu, basi nimejifunza kujua kwamba kumbe unapotaka kuandika story uanze kujua ligi yako ni kitu gani ambayo unazingatia kukifanyia au kuifanyia jamii yako iliyokuzunguka, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zipo na hata serikali zimekuwa zikiziondoa changamoto zile kupitia wananchi.
Lakini pia kumbe kuna zile ambazo ni changamoto, lakini zinatakiwa kuzungumzwa kwa kusikiliza sosi wako, yani wale wa chini au wananchi waliokuwa ni wa chini, na kujua nini ambacho wanakitaka. Tuachane na zile story ambazo tulikuwa tuandika tu rais kasema au katibu mkuu kasema, au kama kuna mfano kama tulio tukitolewa na walimu wetu kwamba kuna daraja lataka kujengwa, tukaandika tu pengine pale daraja lataka kujengwa, lakini hatujui kumbe kama wananchi lile daraja hata likijengwa kutakuwa na athari au kutakuwa na changamoto.